Wanafanyaje?
Wananibaka.
Wanakubakaje yani?
Eh?
Wanakuingizia nini?
Wanaingizia huku dudu.
Wapi?
Huko.
Wanafanyaga hapa?
Ndio.
Washafanya mara ngapi?
Kila siku.
Eh?
Kila siku.
Ah.
Ndio.
Wewe unakaa wapi?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani. Nyumbani ni kule.
Kwa leo ulivyokuja walikwambiaje ulivyokuja?
Eh?
Leo.
Eh?
Eh.
Sasa hivi ulivyokuja wamekuambiaje?
Hujaniambia kitu.
Unakufanya wanatumia nini na nini wakufanya?
Eh?
Wanatumia nini?
Yala ndugu yao.
Ah, wote.
Ndio.
Kila siku.
Ndio.
Hata jana wamekufanyia?
Ndio.
Nani aliyokufanya jana?
Ule pale.
Yule ndiye alikufanya jana.
Ndio.
Alikuingiza wapi?
Huko.
Alikulaza hapa?
Ndio.
Nikwambieni kitu? Wala mimi sitaki ugomvi na nyinyi. Nataka tu tuongee hapa yaishie hapa.
Sasa.
Nyinyi ongeeni tu kama tunarekebisha, muombe radhi yaishe, kama mlipitiwa ni mambo ya tamaa tujue tunafanyaje.
Kwa kusema ukweli brother, kwa mimi kushinda hapa, mimi jana ndo nimerudi jana. Nimeumia mguu jana na pikipiki jana. Jana mimi ndo nimerudi. Ila sijajua labda huyu mwenzangu ambaye ninakaa naye. Wala sijajua maana watoto wanachezaga hapa mtaani, wanacheza kwenye
Na wewe?
Mimi hapa ni leo mimi ndo ninashinda hapa hivi, huyu hapa ndo alikuwa anaumwa ndo nikaja hapa hivi.
gari.
Sasa mbona wewe unasema kwamba wewe ndo ulikuwa huyu alikuwa, tukuulize wewe.
Jana ni nani amekuingizia dudu?
Huyu hapa.
Juzi ile kushinda jana nani alikuingizia mwingine?
Huyu hapa.
Alikupeleka nyumba ipi?
Hii.
Hii ndani.
Ndio.
Juzi nilipata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema wakishirikiana na mkuu wa shule ya Pasua kwamba kuna mtoto mmoja wa kiume wa darasa la pili alisema kwamba ameng'atwa na mbwa sehemu zake za makalio, lakini baada ya kuchunguza kwa kina tukagundua kwamba huyu kijana au huyu mtoto hajang'atwa na mbwa. Huyu mtoto alikuwa analawitiwa na baadhi ya vijana wawili ambao wanakaa mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi, manispaa ya Moshi. Lakini kwa kutumia ujasiri mkubwa niliokuwa nao na wasaidizi wangu pamoja na wahusika wengine, tuliamua kwenda mtaani kwa ajili ya kufanya uchunguzi ili kugundua kama changamoto hiyo ipo kweli au la. Lakini kwa kuwa niliamua kupambana shida za watu, nilikwenda mpaka mtaani na kufanya mtego, na baadaye niligundua wako vijana wawili kama ambavyo mnawaona, waliamua kumfanyia mtoto huyu vitendo vya kikatili ikiwemo kumlawiti kwa zamu na kumpa shilingi 500, shilingi 200, jambo ambalo ni hatari katika maisha yetu. Lakini pia washukiwa hawa wametenda kosa kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Ukisoma kifungu cha 154 kinazungumzia kwamba unnatural offense ni kosa la jinai ambalo utakapotiwa hatiani unaweza kwenda jela miaka 30 au maisha kabisa. Kwa mimi kama diwani nimeamua nihakikishe kwamba ninapambana na shida za Watanzania wenzangu, lakini pia nitoe onyo kali. Mheshimiwa Rais Magufuli amekuwa mstari wa mbele kabisa kuwasaidia wanafunzi, amekuwa mstari wa mbele kutoa elimu bure, lakini wako baadhi ya watu wanajaribu kukwamisha kwa namna moja au nyingine. Mimi niseme tu, endapo nitaendelea kugundua mambo hayo, nitawachukulia hatua kali za kisheria, ikiwemo kuwapeleka katika vyombo vya sheria, lakini pia matokeo yake sio mazuri, kwa maana watafungwa kwa mujibu wa sheria. Lakini pia wako baadhi ya wazazi, kama mzazi wa huyu mtoto naye amekuwa ni mzembe kabisa. Mtoto wake anafanyia vitu vikubwa kama hivi, lakini mpaka diwani mimi najua, mpaka wakuu wa shule wanajua, tena kukamata nao, yeye hajui chochote na amekuwa ni mzembe kabisa. Mimi nitoe rai kwa wazazi wote wa manispaa ya Moshi na Tanzania hii, waendelee kuangalia mienendo ya watoto wao wadogo na wakubwa, lakini pia waendelee kuangalia watoto katika maungo yao, kujua mienendo ya watoto wao wakati wanawaogesha na kuwakuza. Kwa hiyo changamoto hiyo imekuwa ni kubwa sana. Lakini pia wako baadhi ya watu wameendelea kutokutoa ushahidi kwa wakati, wakisingizia kwamba wanapewa masale, wakisingizia kwamba hawataki kutoa ushahidi kwa sababu ya urafiki wa undugu. Natoa onyo kali na naielekeza kata ya Bomambuzi, viongozi wote tuwakamate na wawakamate wale wote ambao hawatoi ushirikiano pale ambapo watoto wao wanafanyiwa vitendo vya ukatili na kutoa ushahidi ili watu hao waweze kutiwa hatiani. Niendelee kuishauri serikali, niendelee kuishauri halmashauri waendelee Kusimamia haki za mtoto na kuwashughulikia wale wote ambao wanajaribu kukwapua haki za watoto.
Mimi nikiwa kama mzazi, tukio hili linasikitisha sana. Kwa hiyo natakiwa huyu aliyefanya vitendo hivi achukuliwe sheria ipasavyo. Nikiwa kama mzazi mimi linaniuma sana, mtoto mdogo wa darasa la pili kufanyiwa vitendo vya ajabu namna hii, alafu anakupewa shilingi 500 kulawitiwa na watu wawili. Linaniuma sana nikiwa kama mzazi mimi.
Mimi kama mzee wa kata ya Boma la Mbuzi, kitendo kama hiki na kilaani vibaya sana. Diwani wetu anafanya kazi inavyotakiwa, inavyostahiki katika mambo ya serikali. Diwani kwa kuwabaini hao watoto na kuwakamata na kuwapeleka kunakohusika kwa kitendo kibaya cha kufanya vitendo vibaya.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسول.